Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن استعاذني لأعيذنه ولئن سألني لأعطينه. رواه مسلم. Ndugu zangu, leo tutaishi katika hadithi al-Qudsi ambaye ni hadithi nzito sana kwa mtu yeyote ambaye yuko na nafasi ya kukaa basi na akae. Kuna mambo mazito hapa ambayo tunataka kuyataja. Jambo la kwanza ndugu zangu, tofauti ya hadithi al-Qudsi na Qur'an. Hizi zote mbili ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna tofauti. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyomteremshia mtume kwa njia ya wahi, na maneno ambayo mtume atataja vile vile ameteremshiwa. Mfano, Mwenyezi Mungu alipomteremshia mtume alhamdulillahi rabbil alamin, maneno haya ni Mwenyezi Mungu ndo ambaye aliyatunga, anapewa mtume atamke tu, wewe rudia kama vile Mwenyezi Mungu alivyokuteremshia, basi hii ndo Qur'an. Lakini hadithi al-Qudsi ni maneno ya Mungu, lakini anamwachia mtume ndo achague yale matamshi ambayo atakayetamka. Kama hii hadithi ambayo tumeitaja hapa, mtume akachagua akasema man aada li waliyan. Matamshi haya ni matamshi yake mtume, lakini ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemwachia mtume mwenyewe ndo achague matamshi. Na tofauti ya Qur'an na hadithi al-Qudsi, Qur'ani unawajibika wewe kuswali nayo, unaweza ukasimama nayo ukaswali katika Qur'an, katika swala, ukasoma surati al-Fatiha, ukasoma sura nyingine katika Qur'an, lakini hauwezi kutumia hadithi al-Qudsi ndani ya swala. Ukasema leo bwana, mimi nitasoma Fatiha na hadithi al-Qudsi aliyoipokea Abu Huraira, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, kama katika hadithi nyingine za Qudsi, swala yako haitokubaliwa. Na upate kujua vile vile tofauti ya hadithi al-Qudsi na Qur'an. Qur'ani imehifadhiwa, inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema sisi ndo ambaye tumeiteremsha Qur'ani na ni sisi ndo ambaye tutakaihifadhi. Qur'ani hakuna mtu anaweza kuthubutu kubadilisha hata nukta. Mahali pa nunu ukaitoa ile nukta ukaiweka chini iwe ni baa, basi haiwezekani. Au ukabadilisha harf, au ukabadilisha mfano ni sakna au fatha au kasri, haiwezekani. Mungu amehifadhi na ana walinzi wake katika dunia hii ambaye ni mimi na wewe. Ikitokea mtu tu anataka kuibadilisha Qur'an, basi pale pale itajulikana na hiyo Qur'ani itachomwa na ile asli itabakia.
Ila qiyami saa. Hii ni moja katika miujiza ya Qur'an. Toka ilipoteremshiwa Mtume miaka 1400 na iliyopita mpaka leo na mpaka kiyama itakaposimama, ambayo haijulikani ni lini, Qur'ani haitobadilishwa. Kinyume na vitabu vingine, Biblia mfano ni Taurati, Zaburi, Injili, zimeshabadilishwa leo. Watu wametoa maneno ya Mungu ndani ya hizi vitabu wakatia maneno yao. Lakini naye hadithi al-Qudsi vile vile haijahifadhiwa kama ilivyohifadhika Qur'an. Kuna baadhi za hadithi al-Qudsi ambaye tayari watu wameshatia maneno yao ndani, ameshasingiziwa Mtume, ni zingine ni dhaifu. Kwa hivyo hii ndo tofauti iliyopo kwa ufupi ya Qur'ani na hadithi al-Qudsi. Lakini katika hii ambayo tumeitaja hapa, ambaye ameipokea Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi, kunia yake ikiwa ni Abu Huraira, Mtume SAW sallam ameipokea hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, mtu yoyote ambaye atakayewafanya marafiki zangu ndo maadui zake, walii wangu ndo maadui zake yeye, basi mimi Mwenyezi Mungu nimetangaza vita naye. Mungu akitangaza vita na wewe, ndugu zangu, hii vita utaishinda kweli? Malikul Muluk, wanasema Waingereza King of Kings, ametangaza vita na wewe. Sahau vita vyote ambayo viko duniani na zile vita kubwa ambayo imewahi kupiganwa, haijawahi kulinganishwa na hizi vita vya Mungu dhidi yako wewe. Hizi ni vita vibaya kuliko vita vyote duniani manake. Na ndio unaona hapa ndugu zangu, nikawaambieni ni mada muhimu. Tutakuja kuona hapa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametangaza vita na mtu mmoja. Na ndani ya hadithi al-Qudsi, ndio hii hadithi ambayo tumeitaja hapa, Mwenyezi Mungu ametangaza vita na watu ambaye wanatangaza vita na marafiki wa Mungu, mawalii wa Mwenyezi Mungu. Hawa ndio watu wawili peke yao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza vita na wao. Tutakuja kuwataja hapa. Lakini kuna watu watatu ambao Mwenyezi Mungu amewataja katika surati Al-Maida aya nambari 33. Hawa ndo watu ambao wameamua kutangaza vita na Mungu. Ushawahi kuwaona watu duniani hapa ambao wameamua kutangaza vita na Mungu? Hawa wawili Mungu ndo ambaye ametangaza vita na wao, lakini kuna wale ambaye wameamua kutangaza vita na Mungu. Maana yake wanamwambia Mwenyezi Mungu, wewe unajifanya we Mungu una uwezo eh? Basi tutakuonesha kwamba sisi tuna uwezo kuliko wewe. Na hakuna watu hatari katika dunia hii, na tutakuja kuwaona ni kina nani hawa ndugu zangu kama hawa. Sasa hii hadithi, jambo la kwanza, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, mtu yoyote ambaye atakayewafanya marafiki zangu, mawalii wangu ndo maadui zake, basi mimi Mwenyezi Mungu nimetangaza vita nao. Marafiki wa Mungu ni kina nani hawa ndugu zangu? Mawalii wa Mwenyezi Mungu ni nani? Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja hawa ndani ya Qur'an, akasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawalii wa Mwenyezi Mungu wana sifa mbili katika hii aya. Hizi sifa mbili zimewapelekea kwenye sifa zingine mbili. Unapokuwa na hizi sifa mbili itakupelekea kwenye hali nyingine nzuri mbili. Hii hali nyingine nzuri mbili ni anasema kwamba anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim. Sifa mbili ambazo hizi sifa mbili za auliya Allah itakupelekea wewe, kwanza hawana hofu katika dunia hii. Mawalii wa Mwenyezi Mungu hawana hofu katika hii dunia, wanaishi maisha raha, moyo wao umetulia, wako ndani ya amani, hawana dhiki. Wala hum yahzanun, na hawana huzuni. Wewe ukishaona moyo wako haina dhiki na dunia hii, haina hofu na hii ulimwengu, moyo wako umetulia, uko ndani ya amani, Unaridhia ulichonacho hata kama ni ndogo. Basi hii ni sifa katika wale watu ambao wamepewa sifa katika wale mawalii wa Mwenyezi Mungu. Sasa sifa zao ni kina nani hawa? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawalii ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Ukimuona mtu yoyote ana iman, ni mu'min, huyu ni walii wa Mungu. Imani maana yake anamwamini Mwenyezi Mungu na hajawahi kumuona, anamwamini Mtume Muhammad sallam na hajawahi kumuona, anaamini kwamba kuna adhabu al-qabri, anaamini ya kwamba kuna hisabu siku ya Kiyama, anaamini kwamba kuna kusimamishwa mbele ya Mungu, anaamini kwamba kuna pepo na kuna moto. Basi huyu ni mu'min. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaficha hawa miongoni mwetu, hakuna anayejua hiyo. Anaweza kuwa ni mimi na anaweza kuwa ni wewe. Ndio unaona Muislamu yoyote ambaye ana imani usijaribu kukosana naye katika makosa isiyokuwa ya msingi. Huenda ikawa unakosana na walii wa Mungu, rafiki yake Mungu, na Mungu akatangaza vita na wewe bila wewe kujijua. Tahadhari sana na mambo ya kukosana kosana na watu ovyo ovyo. Leo kuna baadhi ya watu malasafu shadid wanapokaa na watu, yeye ni jirani, yeye ni mtu ambaye tunafanya naye biashara pamoja, tunafanya naye kazi pamoja, kazi yake ni kuwaudhiudhi watu tu. Kila mahali alipo yeye ni matatizo tu. Anamchongea huyu, anamfitinisha huyu, anamtukana huyu, anamsema vibaya huyu. Tahadhari ndugu yangu, huenda ikawa unawachezea watu ambaye daraja yao mbele ya Mungu si watu wa kawaida. Hawa wanaweza kuwa ni auliya Allah. Wakanu yattaqun. Na sifa ya pili ya mawalii ni wale watu ambaye wanamuogopa Mungu. Na kumuogopa Mungu ni katika njia mbili: wanafata maamrisho ya Mungu, yale mambo yote ambayo Mungu amewaamrisha wanafanya, na wamewacha makatazo ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza. Hii ndio sifa ya muttaqun. Mtu yeyote ambaye ni taqi anawacha makatazo ya Mungu na anafata maamrisho yake. Kwa hivyo hawa ndio mawalii wa Mwenyezi Mungu ambaye wanaweza kuwa miongoni mwetu hapa. Ndio pale Imamu na Shafi'i alipotafsiri hadithi hii anasema al-ulama humul awliya, wanazuoni ndiyo mawalii. Ukimuona mtu yeyote ambaye ni alim, mtu yeyote ambaye ni msomi katika dini hii, huyu huenda ikawa vile vile katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Anasema ni kwa nini maulama ndo mawalii wa Mwenyezi Mungu? Anatafsiri aya katika Qur'ani, anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika watu ambayo wanamuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake Mwenyezi Mungu ni wanachuoni, ni watu walosoma. Hawa si watu wa kuchezewa ndugu zangu. Ukimuona mtu yoyote ambaye ni alim, ana elimu kukuzidi wewe, muheshimu sana mtu kama huyo. Wenda wale, kuna wale katika maulama ambaye hawafati sheria, ni mtu amesoma lakini mpaka leo hajielewi, hajafahamu yale ambayo amesoma, anafanya baadhi ya mambo sivyo, kuna baadhi ya maasi anayafanya, ana tabia mbovu yuko nazo, anawakejeli watu, anawatapeli watu. Kuna wale ambao wanajinasibisha na wanazuoni lakini hawana sifa za wanazuoni. Lakini kuna wale wanazuoni ambaye ukiwaona wewe unamkumbuka Mungu. Idha raaitahu yudhakiruka billah, ukimuona huyu mwanachuoni anakukumbusha Mwenyezi Mungu, unamkumbuka Mungu. Wa idha jalasta ma'ahu zada imanuk, na ukikaa pamoja naye huyu mwanazuoni imani yako inazidi. Wa idha takallam ma'ak zada fi ilmuk, na akiongea na wewe elimu yako inaongezeka. Huyu ndio mwanachuoni huyu. Wa idha raaita a'malahu yudhakkiruka bil akhirah, na ukiona matendo yake huyu mwanachuoni inakukumbusha akhirah. Ndio unaona ukikutana na mtu kama huyu unampa heshima ya hali ya juu sana.
Leo kuna baadhi ya watu duniani wanawakosea sana ulamaa katika dini hii. Ulamaa wangapi leo wamefanyiwa kejeli katika ulimwengu? Ulamaa wangapi ambaye leo wamefitiniwa, wametiwa ndani ya jela, wamekatazwa kutoa darsa kama hii msikitini, wamekatazwa kutafsiri Qur'an, wamekatazwa kuelimisha watu elimu walosoma. Wengine wameuawa, wengine wametiwa ndani, wengine wamepotezwa. Unajua leo watu wanawafanyia uadui wanazuoni duniani, kumbe wanakosa kufahamu ya kwamba hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, ni marafiki wa Mungu hawa. Na unapotangaza vita na alim min ulama, basi Mwenyezi Mungu ametangaza vita na wewe. Na ndugu zangu, leo duniani wanazuoni leo wanafanyiwa kila aina ya mabaya, lakini ulimwengu inakosa kufahamu kwamba kwa sababu ya wanazuoni hawa ndio Mwenyezi Mungu mpaka leo hajateremsha adhabu. Unajua nyumati zilizopita watu wakifanya madhambi wanaambiwa ngojeeni hapo hapo siku hiyo hiyo. Wengine wanaambiwa ngojeeni siku tatu, wengine ngojeeni kesho yake. Imma wanapigwa na sauti ya parapanda wanakauka hapo hapo, ama wanazamishwa katika ardhi, au inaletwa upepo wa kimbunga wanafyekwa, na mpaka leo wengine hawajulikani wako wapi. Lakini kwa sababu ya ulamaa katika asiri yetu ya sasa hii, Mwenyezi Mungu amezuia adhabu. Ndugu zangu, unajua madamu kuna mtu amekaa hapa chini na wengine wamekaa wanasikiza, basi matarajio ya hii umma ni kubwa sana, na Mwenyezi Mungu hawezi kuteremsha adhabu. Siku ile itakosana hii, itakosekana hii. Hakuna mtu ambaye leo anamkumbusha mwenzie, hakuna mtu ambaye anamnasihi mwenzie, hakuna mtu ambaye anawakataza wenzie maovu ambao wanayafanya. Kila mtu anamwangalia anachofanya na afanye, bwana, shauri yake, inanihusu nini mimi? Siku hiyo ndo Mwenyezi Mungu anateremsha adhabu katika dunia hii. Na hii Mtume Muhammad sallam ameithibitisha kwa hadithi aliyoipokea Zainab binti Jahash. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa, anasema wallahi, anasema fawalladhi nafsi biyadihi lata'murunna bilma'rufi wa latanhawunna 'anil munkar au la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban min 'indihi thumma latad'unahu fala yustajabu lakum. Mtume anasema wallahi, na apa na Mola ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, wallahi nyinyi Waislamu mtaamrishana mema. Hii lam inaitwa lamul qasam. Mungu anaapa na harufi ya lam. Na wallahi mtakatazana maovu. Nani ambao wanaamrisha wenzao mema? Nani ambao wanawakataza wenzao maovu zaidi ya ulama? Juu ya mimbari ya Ijumaa, katika darsa kama hii, katika mihadhara, kwenye halaka ya elimu, wanapokutana katika sehemu fulani fulani. Na musipoamrishana mema na kukatazana maovu, basi mtamlazimisha Mwenyezi Mungu kuteremsha adhabu kutoka kwake yeye. Mtamlazimisha Mungu. Nyinyi ndio ambao mtasababisha Mwenyezi Mungu ateremshe adhabu, lakini alikuwa hataki kufanya hivyo. Thumma latad'unahu fala yustajabu lakum, kisha mtainua mkono kumuomba, ya Allah tuondolee, tuepushie, tunaogopa ya Allah, tumo ndani ya hatari, wala asiweze kuwajibu tena. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tahadhari sana ndugu zangu, kama alivyosema mmoja katika salafu na salih, luhumul ulama masmuma, nyama ya wanazuoni ina sumu ndani yake. Tahadhari kumchezea mwanachuoni yoyote. Leo kuna baadhi ya watu miongoni mwetu wamefitinika, kazi yao wamo katika aradhi nnas, hasatan ulama. Ulama fulani fulani anamtaja kwa vibaya, anamuingiza mwingine peponi, anamtoa mwingine katika pepo ya Mungu, anampiga X mwingine na mwingine anampiga tik, huyu anafaa, huyu hafai. Na kama alivyosema Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Fatawa al-Kubra, likulli alimin zalla, kila mwanachuoni ana utelezi, ameteleza mahali. Lao tunaanza kutafutana hapa ndugu zangu, wanachuoni wote ambao tunawajua sisi, hakuna hata mmoja ambaye hana kasoro.
Ni binadamu, alokamilika ni Mwenyezi Mungu. Alkamalu lillahi wahda, alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tena wanazuoni wakubwa wakubwa ndo wanafanya baadhi ya makosa makubwa makubwa, mengine hata huwezi kuyataja mbele ya watu, lakini anabakia kwamba ni binadamu. Watu wanampa udhur, watu wanampa, wanasema fiha nadhar, ule bwana mimi naona kuna matatizo, imewahi kutokea baadhi ya mambo isiyoeleweka hapa, lakini hatumtoi katika Uislamu, wala hatumkejeli wala hatumfedheheshi mbele ya watu. Leo kuna baadhi ya watu kazi yao toka asubuhi mpaka jioni anaangalia kasoro za ulama tu, huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani, kana kwamba yeye hana kasoro katika dunia hii. Yeye elimu yake yote anaelimisha watu, yake iko sawa, na ukija kumchunguza yeye, yake ni mabaya zaidi kuliko ya wale wanazuoni ambao anawataja wao. Sasa ndugu zangu, tumetaja hapa mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu ametangaza vita naye ni watu watatu katika hii hadithi. Mtu wa kwanza ni mtu yeyote ambaye ana imani, huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu, anaweza kuwa ni mimi, anaweza kuwa ni wewe. Mtu wa pili ni mtu yeyote ambaye ni mcha Mungu, anafata maamrisho ya Mungu na ameacha makatazo ya Mungu, huyu vile vile anaweza kuwa ni wali min awliya Allah, miongoni mwa marafiki wa Mungu hawa. Na mtu wa tatu anaweza kuwa ni alim yoyote. Ukimwona alim yoyote, ndugu zangu, mpe heshima ya hali ya juu sana. Kwa hivyo twende haraka haraka katika kundi la pili ambaye Mungu ametangaza vita na wao ni